Karatu Arusha. Sasa linaweza katokea mahali popote. Maana kuna wengine wewe mkipakizaga wanafunzi au unaweza umepakiza wanafunzi, ina uwezo wa kubeba wanafunzi wangapi gari?
Hii ya kwangu inabeba 35.
35. Sasa utakuta hapo 42 wamo ndani.
42, 100.
Mpaka 100.
Zaidi. 100.
Sasa na hiyo
100 afande.
tusipete, yani tusione kitu cha kawaida. Kwa sababu likija kutokea sasa ndio hapo lawama inakuja kwa jeshi la polisi. Anasema trafiki wapo, wanapita barabarani humu na wanafunzi kede kede wamekufa. Au wamepata ajali, wamejeruhiwa. Hali itakuwaje? Kwa sababu watu wanaanza kutulaumu sisi ambao tunasimamia sheria hizi. Na kila shule ikaguliwe.
Sawa.
Juu ya orodha ya magari yao, madereva yao na magari yakaguliwe.
Sawa.
Na kuwapa elimu. Hapa na wanafunzi na walimu kule. Najua huyu dereva anaweza kusema aendeshe, ameajiriwa, sasa atafanyaje? Analazimishwa afanye hivi. Asipokwenda hivi anafukuzwa kazi. Sasa wengine anakwenda shingo upande kuna nini? Kulinda kibarua chake. Lakini anafanya kosa. Sasa ukiona namna hii, kamata dereva, kamata na mwenye nini? Mwenye hilo gari, mmiliki. Wote mahakamani. Kesho yake hawezi kumforce dereva kwa sababu amesha naye atakuwa ameshapata kiboko. Wanaita vicarious liability. Kwa sasa hili tairi limekwisha, dereva anasema tairi limekwisha, au anasema aendesha hivyo hivyo. Huyu asipoendesha kibarua nje. Sasa anasema ngoja niendeshe hivyo hivyo. Matokeo yake anasababisha ajali. Akisababisha ajali tabu. Sasa cha msingi ukiona tukio hilo, yeye na yule on mahakamani. Adhabu akipata wote next time ataona hapana, hii kumbe na yeye inaweza kamletea tabu.